Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ule wakati umewadia, ni Bi Mswafari:Mada Tabia Wazazi Zinaathiri Vipi Malezi ya Mwana? Time. Mtazamaji, tunauliza hivi, tabia za wazazi nyumbani zinaathiri vipi malezi ya mwana? Kumbuka ilikuwa ni mada ya wiki ijayo, lakini wiki iliyopita kumradhi, lakini watu wengi wangetaka sana tuende.
Ya wiki iliyopita, tujaribu kuendelea.
Sasa Bi Mswafari:Mada.
Sasa juzi tulizungumza, tulikuwa tunazungumzia kuhusu mavazi ya kina mama yale ambayo yameingia siku hizi. Wazazi wanavaa mavazi ya kubana kabisa vile maumbile yake yalivyo, na ka blouse kadogo kwa mfano. Sasa mtoto akiwa ndani ya nyumba kwa mfano, mtoto anaigiza, na hakuna mtoto asiyependa kuigiza mama na baba. Watoto kawaida huigiza mama na baba. Sasa nikawa nikizungumzia kwamba japokuwa mwasema ni ki-English, lakini hayo mambo mkivizoesha watoto kama vile, na watoto wako nyumbani na watoto wanatoka, watoto wanaona mambo tofauti tofauti, itakuwa si vizuri. Kwa hivyo kitu ambacho tulikuwa tunazungumzia ni kwamba watoto walewe katika njia ya kwamba mavazi wanaelezewa, mavazi yanaeleweka. Tuzungumzie kuhusu mwanamke anapoolewa sasa hivi katika hali inavyoendelea.
Naam.
Unakuta kwamba mwanamke anapokwenda kuolewa anaenda tuputupu. Lakini nataka kuwakumbusha wasichana kitu hiki, yule anayekuoza tunamuita baba mchungaji. Tunamuita baba mchungaji.
Mchungaji.
Sasa ikiwa pale unamuita baba mchungaji na ukute kwamba umeenda pale kwa baba mchungaji, matiti yote yako wazi, utamwitaje baba mchungaji na wewe uko tuputupu? Nikasema hivi, ikiwa wataka kwenda kama unaozwa, we vaa tu vazi, funika tu neti hapa kwenye matiti. Na kisha si baba mchungaji peke yake, kuna na baba zako pale na wazazi pale, ambapo kweli mbona basi barabarani hamtembei tupu kama hivyo? Kwa mfano useme tu nitatembea hivi tupu kabisa, uiachilie yote wazi. Maanake tunavyoona katika yale mavazi wamevaa, wakati ukifika wa sherehe, kuna fika wakati akienda kusign ana nguo imeshuka, makwapa yote yako wazi. Lakini mimi nakupatia usia wangu tu, elewa kwamba anayekuoza ni baba mchungaji. Kwa hivyo baba mchungaji asingeona mwili wako na pale ataka baraka zake, lakini ikiwa utakwenda pale baraka, we bado anashangaa ni mambo gani haya, mavazi gani haya, baraka utazipata kivipi? Nasema tuanzie pale katika kuolewa, katika pale siku ya harusi. Vaa mavazi kwa baba mchungaji yakiwa ni mavazi ya sawa, alafu ukitoka endelea. Sasa na kama vile juzi tulivyokuwa tumezungumzia pia mahoteli, swimming pool, mtoto wa 15 years na baba, msichana kichupi chake, mama, baba wanaingia kwenye swimming pool. Mambo kama yale mkiwalea kivile, nasema kwamba mtoto atofautishwe, wa kike aelewe kwamba ni baba. Hamwezi kwenda kuingia swimming pool mtoto na baba ambaye ni mtoto ambaye amekuwa ni msichana. Na nataka kuambia mababa, kuna wasichana hukataliwa na wavulana kuolewa ikiwa utalea mtoto wako ki-English. Wataka utembee na mwanao wa kisichana wamshikilia kiuno kwa kuwa unampenda, wampenda sana. Vijana wakiona vile wa siku hizi watangalia, watasema sasa huyu ashikiliwa kiuno na nani? Na babake. Na nyinyi mkifanya vile wana kama ni love wamuonyesha mtoto. Mpenzi mtazamaji, love iko kweli utamuonyesha mwanao, lakini si umshike kiuno barabarani ukitembea naye, mshike mke wako. Mtoto wa kike ni wa kike, ako na umbali wa baba kwa malezi. Nafikiri kulikuwa kuna maswali hapa ambayo ulikuwa unatakana uulize tujibu.
Naam. Naam, kuna baadhi ya wazazi wana hulka ya kwamba iwapo kuna sherehe katika nyumba, unapata mzazi huyo labda wanakunywa pombe na kuna watoto. Sasa watu wengi wanauliza, je, ni sawa kunywa pombe mbele ya watoto?
Wakati mwingine ni vile utakavyolea watoto wako. Unaweza hata kunwa kama wataka kunwa nyumbani kwako, si ni nyumbani kwako. Watoto wale wataelewa kwamba hawa ni wazazi, ni ile heshima tu na vile ulivyowalea na kuwafundisha. Lakini wanavyokuona ukinwa vinywaji, atasema bila shaka kile kinywaji hakina ubaya. Na wacha nikwambie Lulu, kuna wazazi upate watoto wao vinywaji, mtoto hata mtoto mdogo akapewa ili asisumbue, akapatiwa anu alale.
Nasema onja, onja. Alale.
Kwa hivyo kuna mambo kama yale ambayo huwa yanatokea. Kwa hivyo nataka kusema ni kwamba si vizuri kumzoesha mtoto mambo ya pombe. Ni vizuri wazazi wafanye vile vitu wakisema kwamba kama ni kutoka, tokeni muende nje, alafu mtarudi, watoto wenu watawaelewa. Hata kama mtakunwa ndani, hamkuruhusu watoto wafanye nini? Watoto wanu. Kile tunachokizungumzia hapa, mama vaa mavazi ambapo mtoto akikuangalia ataelewa huyu ni mama. Lakini leo usiende mahali kwa kansela wende umwambie nisaidie mtoto wangu mavazi yake ni mabaya, na kama kwamba haya yako wewe mwenyewe ni mabaya. Sasa utasaidiwa mtoto wako vipi na hali wewe mwenyewe hali yako sio? Kwa hivyo ni vizuri wewe mwenyewe mama uanze kujiangalia yale mavazi unayovaa yako sawa, ndipo hapo mtoto naye atafanya nini? Atakuigiza. Na kwa kweli dunia hii tuko naye, sijui kama ni dunia wakina mama, tafadhalini msipogeuza mavazi watoto wataanza kuzaa darasa la 3.
Maana tunaona watoto siku hizi mwalaza katika room moja. Mtoto wa kike yuko chini, wa kiume yuko juu. Mmewekea ma television vyumbani, vipindi wanavyoviangalia, simu ambazo mmenunulia watoto.
Double decker.
Sasa vitu vingine vile ambavyo vinafanyika ni wewe mwenyewe mzazi. Wewe waona kama ni ufahari vitu kama vile mtoto kuwa navyo na kumwonyesha, lakini vyaharibu watoto.
Lakini Bi Msafwari, kama labda unaishi katika nyumba ndogo, hauna nafasi ya kuweza kuweka watoto wako katika room tofauti tofauti.
Mungu atusaidie sana. Na kama itakuwa haiwezekani, basi wewe mama jua hawa wa kike uko nao na baba ajue wa kiume ako nao. Nimekuelewa vile ulivyozungumza. Na mimi naelewa leo na kesho, mimi hiyo kesho naijua sana. Na pia hata kama ni mama na baba wataelewa wenyewe, lakini lazima watoto walewe katika njia ya kujua huyu ni wa kike na huyu ni wa kiume. Kumbuka enzi zetu sisi tulikuwa tunaweza, kwa mfano mimi babangu alikuwa akifanya kazi na railways, tulikuwa tunaishi Mdhurwa. Nyumba ya babangu ilikuwa ni rumu moja, tulikuwa tukilala hapo hapo ndani, lakini hatukujua kama kuna kitu gani ambacho huwa chaendelea. Lakini hebu sasa angalia, mmeketi na baba Jibran mwazungumza, mtoto shikio liko hivi, hata atajifanya kama hayuko kwenu, lakini shikio liko mbele mbele. Kwa hivyo hawa sasa wamechanuka kile kiasi cha kwamba ni sisi wenyewe wazazi tuwe careful, tuchunge sana mavazi, tuchunge sana maongeo mbele ya watoto, maanake unapofanya vile utamfanya mtoto ashtuke kwa mapema.
Kuna mmoja hapa anasema, anaitwa Nak, anasema je, mzazi anapaswa kuvaa vipi hasa mzazi wa kike?
Ndani ya nyumba lazima mzazi aelewe mavazi ni mavazi ya aina gani. Nasema kwamba kwa sisi wanawake wa Kiafrika, sijui niseme ni wa Kiafrika ama ni wa kiwapi, hata ukivaa trouser zako kama ni pana haina shida. Shida tukataa zile za kubana na kuwa tumbo wazi na tako wazi. Sasa kama we mwenyewe mama uko ndani ya nyumba, chukua leso yako, fanya nini? Funga. Sasa ukifunga leso utaitwa ni mshamba. Lakini sisi leso Mombasa huona kwamba ni kitu cha maana, manake mwanamke kama huna leso wewe hujaiva, watokota. Manake mwanamke lazima uwe na nini? Na leso. Na leso za mwanamke, nataka nikwambie mama Jibran, hazitumiwi na mgeni yote. Leso yako ni yako wewe na baba Jibran. Kwa hivyo hiyo leso haishikwi na mgeni yote atakayeingia ndani ya nyumba. Kwa hivyo leso ni mavazi masafi kabisa, ambapo mtu akivaa mwenyewe anaonekana kama yuko sawa. Hata mume akipiga hodi akikuta, sisemi zile chafu, nasema zile leso safi. Ukifunga mtu akipiga hodi akaangalia mke wangu ni huyu, atakuta kwamba mke ni msafi. Na kama sisi pwani hufunga moja kiuno, moja mtu akajitanda. Kwa hivyo mzee akiingia apata yale marashi kwa ndani, akuta mtu yuko sawa sawa.
Na Bi Mswafari, kuna hii tabia kwamba utakuta kwamba TV nyingi ikifika saa 2 watu wanaona kina Alejandro, kina Maria de Samparad, lakini unapata kwamba wakati huo wazazi wanakaa na watoto. Kuna wengine hata baadhi ya kina mama ambao pia mimi nawafahamu, utapata namuuliza mtoto wake, ehe, jana sikuona kipindi kimefika wapi?
Wako pamoja. Mtoto.
Na mzazi kama huyo unapaswa kumwambia nini?
Awaelezewe. Simuone akimwelekeza mtoto mahali pazuri. Nakwambia kama ni mtoto, kama ni wakati kama huu, mpatie mtoto vitabu vyake angalie. Mpatie mtoto kama ni Bible aangalie. Lakini ikiwa itakuwa wewe wazungumza na vipindi maisha kulea na watoto, zile ni sinema tu. Sasa kuna watu wengine wameangalia paka wakaigizwa wakaona kama ni kweli. Hata kuna watu wengine husikitika kama kwamba ni jambo la kweli. Ningependa kuambia wazazi walee watoto katika njia ya kumjua Mungu. Wapeni watoto sinema zile ambazo ni za kueducate mtu kimambo ya Mungu, lakini si kwamba ni mambo ya kidunia. Na wewe mzazi wamuuliza maswali kama kwamba ni kitu cha muhimu ambacho hujui kwamba hizi vitu havielekezi watu mahali popote. Zile ni sinema tu. Angalia sinema ya kumfaa mtoto na sinema isiyokuwa ya kumfaa mtoto.
Haya, Bi Mswafari, kuna mmoja hapa kutoka Lodo anasema utapata kuna sherehe wakati mama amelewa anaenda kucheza densi na kijana wake. Hii tabia ni nzuri?
Si nzuri. Hapo ni makosa. Kuna kucheza dance na mwanao kama labda ni shughuli, ni sherehe na mnafurahia mko nyote kwa pamoja. Lakini kama ni sherehe kwamba mmelewa mama na baba, basi mwenda kucheza wewe mama na mtoto wako, haileti utukufu. Kama vile nilivyokuwa nimezungumzia kwamba mtoto wa kike baba amshikilia kiuno barabarani ati mtoto wake anampenda, yale utafanya mtoto wako asiolewe, utafikiriwa mabaya na watu.
Ehe. Ehe, Bi Mswafari, kuna Pastor Elijah anasema huyo mama anazungumza kweli, lakini kuna hili swala umesema kwamba wakati watu wanaenda kufunga ndoa unapata msichana amevaa gauni yake vizuri, lakini ni gauni la kuanzia hapa. Je, mtu kama huyo pasta ama anapaswa kumfanyia nini?
Okay, atakayetaka hao, okay.
Manake unajua huwezi kumrudisha ukamwambia sikuozi, manake hujavaa.
Unajua mimi kitu ambacho natoa makosa, wachungaji walilegeza mambo kama yale, because ikiwa wewe ni mchungaji na umeona kitu cha kwako hukipendelei, utasema kwamba tafadhali, kama mwaja kufunga ndoa, vaeni mavazi, funikeni hata kama ni net, alafu baadaye mtoe. Na kuna na wazee wa kanisa Lulu ambao wako pale mahali, wako na haki ya kujua kwamba je, watembelee bibi harusi waone mavazi yatakuwaje. Tuwe na mavazi ya Kuheshimu nyumba ya Mungu. Lakini hivi leo unakuta kwamba mavazi yanavyoingia katika makanisa si mavazi yaliyokuwa zamani. Hata Ulaya kwenyewe hatuoni wakienda tuputupu. Kwa hivyo naona kwamba hawa viongozi wa makanisa wanatakikana watilie mkazo jambo hili la wasichana wanapoingia makanisani. Maanake lakini la sivyo itakuja kufika wakati waseme basi hata afadhali tuende na mamini. Twaenda kuolewa tuende hivyo. Kwa hivyo mimi ninaomba wazee wa makanisa pamoja na mapastors na kina mama, kina Mothers Union, mjaribu kuzungumza na watu, makanisa yasije yakafanywa kama night club. Makanisa yabakie vile vile na night club ziwe na kila kitu na mahali pake. Mimi nawaomba viongozi wa makanisa, tena nasikia uchungu ndani ya moyo wangu kuona wachungaji wakionyeshwa mili kama vile Lulu.
Na wasimamizi nao.
Wachungaji ni watu wa kuheshimika. Yaani kama unajua mahali patakatifu, mahali pa sala panatakana pawe na heshima yake. Imeenda wapi? Kwa hivyo mimi nitakavyoona limefanyika vibaya kwa kanisa, tutalaumu wale ambao wako makanisani. Kwa hivyo zungumzeni na waumini wenu, muambie kwamba kama unakuja funika matiti, si uende kuinama. Juzi kuna mwingine aliinama zipu ikakatika, titi likaanguka kwenye kile kirejista cha kurejista. Sasa nakwambia lile titi lichororoke pale, na lilikuwa lirefu, na kwamba kila likishikwa hivi haliingii. Sasa nataka kuambia mambo ya kufanya ni viongozi wa makanisa waongee na waumini wao, waeleze jamani, hivyo si vizuri, ili tusije tukaaibisha, tusije tukadhiaki makanisa.
Na mtazamaji, natumai kasisi pia ameweza kusikia.
Wamesikia na watageuza.
Ehe, kuna mmoja hapa anauliza, je, Bi Mswafari, una maana kwamba bwana hafai kuonyesha mapenzi kwa mke wake
Kwa mke ni sawa kabisa, hakuna shida, hakuna, lakini yawe na kiasi chake.
mbele ya watoto?
Si kile cha kwamba sasa ufanye paka hata mtu akikaa watu wanamaka ndani ya nyumba kiasi. Wajua kuna pretenders. Mtu atakufanya na kushikilia na kufanya nini, kumbe ni mrongo. Yakiwa yale yakiwa yanaonekana na yale ya kupretend pia anafanya nini yanaonekana. Nimesema kufanya mapenzi baba, kumwonyesha mtoto wa kisichana, mtoto wako labda kwa mfano iko secondary, love inazidi mpaka watakuogopa, watakusema watu. Kwa hivyo iwe ya kiasi.
Haya, Bi Mswafari Lorki kutoka Elwak anasema, Lulu uliza Bi Mswafari, wazazi wengine wanatusi watoto wake, hiyo ni mzuri ama si mzuri?
Matusi ni mabaya. Unapozoea kumuita mtoto mbwa, ng'ombe, mtoto atabehave kama mbwa ama ng'ombe. Kile unachokitoa kwa kinywa chako ndicho hicho kitakachokuwa, na mtoto akikuwa vile ni makosa.
Kauli yako.
Kwa hivyo tujifundishe majina matakatifu. Nakwambia kuna wengine watazaa mtoto leo, badala ya kuita mtoto jina la babake anamwita mtoto Tyson. Sasa ukimwita mtoto Tyson ndio hivyo, maana Tyson ni nini? Ita mtoto jina lile ambalo wajua nataka mtoto wangu jina lifanane na mwenyewe. Kwa hivyo ukimwita Tyson, tazamia mangumi. Kwa hivyo mambo yote kwa mzazi ni ya muhimu mwanzo mwanzo.
Je, Bi Mswafari, kuna mmoja hapa anasema, je, hii ina maana kwamba ndio maana swala la kina baba kuharibu watoto wao ni kutokana na mavazi?
Mavazi yanachangia uharibifu kabisa. Mavazi yanachangia tena sana. Na mavazi yanafanya mtu utajulikana kwa mavazi yako. Mavazi yako atakujulisha wewe ni msichana wa aina gani. Mavazi yako atakujulisha heshima yako. Ndio.
Na kuna ile tabia ya kizungu ambayo sote tunaona ni kwamba wakati mtoto analala unapata baba anaenda na mbusu mtoto au mama anaenda. Sasa hapa mmoja anauliza, je, kumbusu mtoto wako wa kike, mtoto amekuwa mkubwa, unaenda na mkisa alafu unaambia good night.
Ndio nimesema kuna miaka hufika baba ukaelewa kwamba mtoto amekuwa mkubwa.
Mkuu.
Okay, kuhug mzazi mtoto hakuna shida. Lakini vile vitu vya hakuna shida kuhagi mtoto hata kama ni msichana kimhagi babake, hakuna shida. Lakini kuna ile kiasi ya kwamba kuna mwingine, yani umemshikilia mtoto wako amkumbatie, hata unampenda mpaka watembea naye barabarani, haiji Kiafrika. Mtoto wa kike kuna heshima inafika kiwango fulani, mwanangu hata akiketi pale na wazazi hukaa akajulikana kwamba huyu ni mtoto wa nini, wa kike, lazima akae mbali na baba.
Mwingine hapa anasema, Bi Mswafari, acha zako, mavazi si shida, wacha tuangalie kuhusu matendo, hata Mola huangalia matendo.
Yeah. Huyu amekufa hajazikwa bado.
Wacha.
Mavazi ni ya muhimu kuangalia. Si hayo matendo ni yapi? Ni matendo nitembee uchi ndio matendo? Matendo si kutembea uchi, matendo funika mwili ndio matendo.
Naam. Okay, sasa shukrani sana mtazamaji, tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Natumai kidogo umejifunza mawili matatu, hasa wale kina makasisi.
Kabisa.
Natumai mmepata kusikia Wasia wa Bi Mswafari hasa kuhusiana na kina mabi harusi wanapofunga ndoa ni vipi mna
Funika tu kidogo neti, alafu ukitoka kwa gari toa, maana ni nyumba ya Mungu.
Ay, upate upepo.
Kwisha maneno. Lakini hata wale wasimamizi, funika tu kidogo, kuna vijineti tu, kuna hii mitandio hii, si umetanda, weka tu kidogo ambao uko transparent, ukitoka utafungua. Lakini la sivyo makanisa atakosa kuitwa makanisa, tutakuwa hatuwaelewi makanisa ni wapi na kwenye ma night club ni wapi.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia, na natumai weekend ijayo tutakuwa naye na tutakuwa naye Bi Kanze Dena.
Tutaendelea na mengine, tutakuwa na mengine na tutakuwa na Kanze kabisa.
Aha, kwa heri mtazamaji.